Iyo bana, hivi yule ambaye alikuwa anatuambiaga kuwa Bongo bahati mbaya hivi bado yupo au tayari naye ameshavuka boda ameshaenda nje bwana? Kwa sababu mimi naamini kwamba Bongo bana, Bongo sio bahati mbaya, Bongo makusudi na anazidi kuenjoy, kwa sababu ukiwa Bongo bana uweze kupata stress bana, kuna vitu vingi sana ambavyo vitakutoa kwenye mood. Mimi naamini wabongo hawanaga dogo. So leo mimi nitakuonesha jinsi gani bana wabongo walivyokuwa hawanaga dogo. Wabongo wanapopenda kwenda ana trending, wabongo wanapokuwa wanapenda mambo ambayo yanakuwa yana trending sana bwana.
There. Subscribe to my channel. And
Wewe unaweza kusema kwamba hichi kitu bana mimi nimekisahau bana, tayari alishakuwa ameshaondoka zake kwa namna moja au nyingine, lakini wabongo bana hawanaga dogo. Mimi leo nimewaonyesha mikono. So bana, kupitia sakata la mtu mzima Konde Boy all the way kutokea pale Konde Gang, na alikuwa mpenzi wake ambaye ni Posh Queen ambaye tayari wamesha break down, kila moja ameshachukua 50 zake, lakini wamekuwa akiwa bwana Harmonize akiwa anahusishwa na alikuwa ex wake zamani bwana ni official Kajala, kwamba bana kuna marudiano. Yes bana, inawezekana Harmonize bana tayari anataka kumrudia bana Kajala ili aweze kuendelea baada ya kuachana na Posh Queen. So bana, kufuatiwa issue hiyo hapo bana, kuna issue nyingine ambayo imekuja bana, ime break down na kuja imenifanya bana nikupige story na wewe kuhusiana na hichi kitu ambacho bana kimetokea. Najua unaweza kutambua na kukumbuka kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa anatoka na Harmonize before, ilikuwa inaitwa Sara TZ, lakini pia kuna alikuwa anaitwa Apriana. So wote hawa walikuwa ni kwa nyakati tofauti tofauti waliweza kutoka na mtu mzima Konde Boy Harmonize. So bana, kufuatiwa sakata hili la Posh Queen na Harmonize, bana wabongo wameenda kujaa kwenye comment za hawa wawili. So bana, mimi sitaki kuongea sana na kupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram moja moja. Tutaanza na kati yao moja, alafu nitakusomea comment hizi. Je, hawa sio wabongo? Hawa sio wenzetu? Utakuja kuamini kwamba jinsi gani bongo walikuwa bwana wenyewe hawanaga dogo. Bongo kila kitu kwao ni mantiki bwana, wenyewe hawanaga adogo kabisa bwana. So bana, mimi nitakupitisha kwenye peji ya kwake Sara TZ bana, ili tuweze kuona kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Hapa ni page ya Sara TZ, of course ana followers milioni 2.1 hiyo bana. Sara Michot bana, kwenye bio yake ndo kama hivyo aliweza kuandika, lakini kwenye post yake bana ambayo of course ina siku moja toka ipite. So bana, kuja kwenye comment hapa, tuzetu kwenye comment alafu tuone. So bana, anaitwa Cox bana, kama ilivyokuwa kawaida bana, Cox anakuambia karibu tena Sara TZ, uruke hata na Enoch Bera. So bana, huyu anaitwa Mansa King bana 770 anakuambia huyu dada wa kawaida sana, labda hela tu, lakini sura hata mimi ni haya. So bana, huyu anaitwa Hansi 215 anakuambia Harmonize is single is done is drawing. So hiyo bana, huyu anaitwa Betty Mbatizi anaitwa Mashara. Lakini bana hapa nikija kuvuka zaidi namkuta Simon Satori anakwambia situpenda hiyo bana, yanaitwa lakini yeye anaitwa Kibaya Kiba anakwambia nakupenda sana. Lakini huyu anaitwa bana Mon Petrian anakuambia much more love. Bana, tuachane na hiyo posti tuje kwenye posti nyingine bana, ili tuweze kuona zile comments za wabongo ambao wamejaa kwenye hii peji ya bana ya official Asara. Ya bana, huyu anakuambia hongera, anakuambia situpenda. Lakini huyu hapa anakuambia Sara Rifaya. Lakini huyu anakuambia nice, anakuambia unakuja lini kipenzi changu. Hii hapa ni official bana page ya Sara ambaye alikuwa anadota na picha na mtu mzima all the way kutokea pale au Nyamwezini bana. So bana, nazidi kuzitafuta zile comment ya bana che bila che say bana. So hizi ni comments ambazo bana Heri Mari ya Hamu. So bana Jini wa Harmonize. Na bana huyu anaitwa Demula na lakini huyu anakuambia bana comment anakuambia ambazo ni kutokea Bongo bana. Nitapita na zile Bongo bana. Na fili nalipa ya bana na the Konde Boy ameandika official wa Yenymanyi anakuambia Konde Boy. Lakini mwingine bana anakuambia nice, bendera akiweka bendera ya Tanzania akiandika mama mtu ya bana. So hii hapa ni posti ya pili na kusogeza kwenye posti ya tatu ambayo so of course bana utaweza kuona zile comments ambazo wabongo wameamua kuruka nazo wenyewe, hawanaga shida. Cox kama kawaida yake yeye akaweka bana alama za kopa kopa.
Yo bana. Lakini huyu hapa anaitwa bana, anaitwa Juma Ramadhani anakuambia Teamo yo bana. Lakini nikipita yanakwambia kupitia sisi machimbo yote chini, huyu hapa. Lakini kutoka hapa 245 yo bana, hawa ni wabongo. Anakwambia rudi Tanzania kwa Harmonize. So bana, huyu anaitwa yo. Hii ni post au zile post ambazo zimepostiwa kupitia official page ya kwake Sara TZ. E bwana, wabongo wameamua kuruka naye, hawataka hawana dogo kabisa, wameamua of course kupita naye na kuweza kudondosha comments zao juu ya kile kitu ambacho bana kimekuwa kinaendelea. Na ukipita kwenye like unaona kabisa wabongo bado wapo bana, wabongo kikuforo huwa wanakufollow moja kwa moja, so bana hawanaga dogo. Ukipita tena kwenye comments unazikuta kama kibao yo bana, comments unazikuta ni nyingi, huwezi kukosa comment ya bongo hapa. Yanakwambiaje ya bana? Yanakwambia Konde anaomba namba ya DD, lakini huyu hapa anakwambia hapa Konde alipoteza mali e bana, anakwambia bring back Harmonize. So you can see kwamba Bongo bado kuna ile issue ambayo wengi wamekuwa wanajaa kwenye comments. So naweza nikakusogeza kwenye page ya kwake bana, yanaitwa official page ya Brianna. So bana, tapita kwa Brianna, unazo kuna comments kibao ambazo Bongo amekuja ku comments kwa namna moja au nyingine. Hii hapa nayo ina 4 days since ambayo imekuwa imepelekwa mjini. Huyu anaitwa Louis TZ anakuambia Harmonize typing and deleting. E bana, huyu anaitwa Pista Official anakuambia Mama Tembo Tanzania, we love you. Huyu anaitwa Harmonize Wife, anaandika Harmonize Wife. Lakini anaitwa Chief Shelly anakuambia Konde Boy, Konde Boy baby. Lakini anakuambia Tembo hajawahi kuwa na mwanamke mkali kama Brianna. So bana, huyu anaitwa anakuja kumtagi hapa, anaitwa where are you Harmonize? So bana, anakuambia we miss you from Tanzania. So unaweza kuona kwamba hizi ni comments ambazo wabongo wameamua kuruka nazo kupitia hawa ambao walikuwa wamesha date na Harmonize sasa before, lakini anakuambia demu wa Harmonize. So bana, huyu anakuambia Waswahili kibao ndio ambao wamejaa huko. So unaweza kuona kwamba bana, wabongo jinsi gani walikuwa hawanaga dogo bana, wanamuomba msamaha, wanaweza kumwomba msamaha mtu mzima Harmonize aweze kurudi kwenye hizi au place ambazo amekuwa akiziondoka. Hii hapa ni GMT kutoka all the way kutoka 245 Tanzania. We always passing you what we give you, always give you all you want at the right time. So give be with us at the right time to us to get what you want. So your favorite boy all the way from here Tanzania. Okay.